Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo. So leo ni Jumatatu ya Pasaka na nina habari njema ya kushare na wewe juu ya broker wa Justforex. So hii ni quick video ya kujust kuelezea baadhi ya vitu ambavyo Justforex wame update. Kumbuka hii ni series ya video ya pili ambayo nimejaribu kuelezea wale brokers ambao wanatumia njia ya M-Pesa direct au njia ya mitandao ya simu direct kufanya deposit na withdraw. So nadhani kama sio mwisho wa wiki hii, either ni wiki ijayo, nitakusogezea broker mwingine ambaye naye pia unaweza ukatumia huduma ya kufanya deposit direct na withdraw direct from M-Pesa au Tigopesa au Halopesa bila kutumia local agent. Kwa nini I discourage local agents? Kumekuwa na usumbufu mkubwa juu ya hizi issue za local agent, issue za uaminifu. Lakini kuna wakati labda unaweza kuwa unahitaji pesa na probably labda local agent anaweza kama muda huo labda hana cash, so ukamcheck akakwambia hana cash. Na sometimes rate ni tofauti kati ya ukiwa unalipia direct na ukiwa unalipia kwa local agent. Local agent wana fix the rates, lakini kwa ukitumia mitandao ya simu kama M-Pesa na Tigopesa wenyewe wanakuwa na rate ile inayokuwa ina fluctuate kwamba thamani inapopanda inaposhuka na wenyewe wanapandisha na kushusha. Lakini hata vile vile issue ya privacy, yani sio lazima kwamba mimi nikifanya muamala wangu au nikivuta kibunda au nikipandisha kibunda kwenye system kwamba kila mtu ajue kwamba yeye kumbe light, kumbe mzee ametoa kiasi fulani, ameweka kiasi fulani. Sometimes kuna watu wengine wanatoa miamala mikubwa, so usalama na vitu kama hivyo inakuwa sio safe sana. So once nikipata information ya broker ambaye anatumia njia ya M-Pesa direct, yani utaona video imekuja hapa on the spot. So this weekend nimekuwa nikimpromote kwa muda mrefu Justforex na nyewe wenyewe mnajua, na most of the people I know wana account na Justforex. Lakini the good news that I have about Justforex ni moja ya broker ambaye pia unaweza ukafanya deposit na kufanya withdraw direct kwa mitandao ya simu na ikaja kwenye simu yako bila kumpigia mtu mwingine akusaidia kufanya deposit au withdraw. So nitaenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Probably ni tofauti kidogo na ile ya Exness ambayo nilielezea kwenye video iliyopita. So kama hujaicheck, nenda kaicheck pia Exness, jinsi ambavyo unaweza ukafanya deposit na withdraw kwa kutumia M-Pesa. Na leo na kusogezea Justforex, na probably next week kuna another broker ambaye tulibahatika kufanya naye meeting na akaeleza dhima yake hasa ya kutaka kufanya registration za kuwa ambaye naye anaweza akatumia direct means katika kufanya deposit na kufanya withdraw. So kwa wale ambao hawana account kabisa, you just take me kwa WhatsApp namba yangu ambayo ni 0654548986. Niambie tunaomba link ya broker Justforex. Nitakutumia link, utafanya registration. Hatua za kufanya registration ni rahisi na mara nyingi nimekuwa nikizielezea na kuzirudia, so sitatumia muda katika kuzielezea hapa, lakini nitajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya malipo. So kitu cha kwanza naomba ni login kwenye account yangu kama ifuatavyo. So hapa nakuwa tayari nimekuwa nime login. Nitaenda kwenye menu hivi vistari vitatu hapa juu kushoto, then nitaenda kwenye swala la okay, account operations. Kwenye account operation nitaenda kwenye kipengele cha deposit. Sawa? So nikienda kwenye kipengele cha deposit, network ina load kidogo, okay. Nikienda kwenye kipengele cha deposit itaniambia ni choose account. Nitaweka account ambayo nataka ni choose hiyo hapo. Alafu itaniambia nataka kufanya okay, itanileta hapa kwenye deposit method. Sasa kama una mtandao wa Airtel utatumia Airtel Money. Kama una Tigopesa tumia Tigopesa. Kama una M-Pesa utatumia Vodacom. I think kuna Vodacom M-Pesa VP. Sawa? Lakini kama unataka kutumia njia nyingine kama Neteller, Skrill, Mastercard, Visa, UnionPay, ATM na kibao. Na huku chini utaona list ya local agents pia wamewekwa.
So wewe mwenyewe utachagua, lakini my best the means that ambao nadhani ni rahisi ni kwa simu. Kwa mfano mimi nina Tigo Pesa, then nitaselect hapo Tigo Pesa, then nitakuja katika T shillings, namba yangu ya Tigo Pesa, kwa sababu nimekuwa nikifanya miamala ya kuweka na kutoa, so inatokea direct. Ila kama haujawahi kuweka, ina maana kwamba utafuta, utaingiza namba yako, inafutika jamani. So utaingiza namba yako, kwa mfano labda kama hivyo, sawa. Then baada ya hapo utakuja hapa chini utaandika amount, sawa. Mara nyingi wanakuwekaga hiyo mfano wa dola 500. So unafuta labda unasema nataka kuweka dola 5, then itakwambia kiwango ambacho utakuwa ulipie ni 11,727 kwa dola 5. So unaweza ukaona tofauti yake, sawa. Then baada ya hapo unaenda kuclick hapa deposit. Ukiclick deposit itakuletea procedure za kulipia ili hela yako ije kureflect kwenye account, sawa. So inakupa mlolongo ambao unapaswa kufuata. Watakuwa upige nyota 150 nyota 01 ambao ni menu ya Tigo Pesa. Then utachagua namba 4 ambayo ni payments au malipo, sawa. Ukienda kwenye malipo utaenda kuchagua namba 3 ambayo ni itakwambia uingize namba ya kampuni au enter a company number, sawa. Kwenye namba ya kampuni utaingiza 400 700, sawa. Then baada ya hapo kuna hii reference number hii, sawa, na kushauri ikopi. Kwa mfano kama mimi hapa imenipa option ya kuikopi, kwa na ikopi, sawa. Nikisha ikopi, then nakuja hapa kwenye namba 6, baada ya hapo nikishaingiza reference number itaniambia kwamba niingize amount. Amount ni 11,728, sawa. Alafu then baada ya hapo itaniambia niingize password. So let me show how to do it katika Tigo Pesa. Inaniambia nipige nyota 150 nyota 01 reli, sawa. Then nitachagua namba 4 lipa bili, sawa. Kisha nienda kwenye lipa bill, itaniambia namba 3 ingiza namba ya kampuni, ambayo namba ya kampuni kule tuliona ilikuwa ni 400 700. Then baada ya hapo itaniambia niingize kumbukumbu namba au reference number. Reference number nilikopi kule na kuipaste, so hiyo hapo naipaste. Then baada hapo itaniambia niingize kiasi. Kiasi tuliambiwa tuingize 11,728, sawa. Baada ya hapo inaletea sasa maelezo, namba ya kampuni hiyo, jina la kampuni ya mlipa, reference number hiyo hapo, kiasi ambacho natakiwa nilipie ni hicho hapo, gharama ni hii hapo. So hapa nikiingiza namba ya siri, ina maana tayari moja kwa moja pesa itachukuliwa kwenye akaunti yangu, itakuwa inapelekwa direct kwenye akaunti yangu ya Justforex. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa njia, yani ilivyokuwa simple kwenye kufanya deposit. Sasa naomba nikuonyeshe kwenye withdraw. Utaenda kwenye menu tena, urudi kwenye menu, utakuja hapa kwenye withdraw. Kwenye withdraw itaniambia nichague account. Sasa account zangu zote hapa zina 00. I wish ningekuwa na account ambayo ina hela, lakini nitaenda kufanya demonstration. Kwenye ile account yako yenye hela utachagua account yenye hela utaiweka. Then baada ya hapo utachagua ni njia gani ambayo unataka hela yako ije. Kwa mfano mimi natumia Tigo Pesa, so nitaweka hapo Tigo Pesa. Tanzania shillings, namba yangu ya Tigo Pesa itaonekana hapo. Then itaniambia sum to withdraw au amount ambayo nataka kwa ajili ya kuitoa. Kwa mfano mimi labda nataka nitoe $5. Sawa? Nikiweka $5 kwa juu inakuwa ni USD, alafu then ita convert katika rate ambayo iko sokoni, itakwambia ni kiasi gani ambacho utapokea. So nitapokea 11,728. Baada ya hapo itaniambia get a code. Ukisha get a code watakutumia kodi ya kulipia kwenye normal message. Hiyo hapo washaituma. Then hii kodi nakuja kuingiza hapo. Nikishaingiza hapo na click withdraw. Then baada ya muda ita process. Sema mimi hapa itanikatalia kwa sababu account haina pesa. So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo rahisi kufanya deposit. Okay, wameniambia kwamba sina pesa. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa rahisi kufanya deposit na withdraw. Kumbuka kwenye kufanya hizi process zote hainvolve mtu kati au local agent. Ni wewe na mtandao wa simu na pesa yako. Ni haraka, ni instant. Muda wowote, wakati wowote, hauhitaji kumtafuta mtu kwa ajili ya kutoa pesa zako. So nimekuwa na insist hawa brokers. Huu ni broker wa pili.
Nimesema the next week nitaelezea broker mwingine ambaye anafanya means za kutoa kwa kutumia M-Pesa. So for those guys ambao bado mna trade na brokers ambao ni lazima either utoe kwa Skrill au ina complications katika kufanya deposit na withdraw, na washauri kuna Exness, kuna Justforex. Next week nitamuintroduce mwingine. Kama unaweza hamia huku ili kupunguza usumbufu na urahisi wa maisha, kwa sababu kuna shida zinakuja wakati wowote. Unaweza ukapata changamoto, unataka kutoa pesa lakini unatafuta watu, watu wanakuambia mara mimi sina cash, mara hivi, mara rate na kupangia rate kichaa. So I'm convincing kuwa nawaomba to try kutumia brokers ambao watafanya mambo yetu yasikwame. Lakini pia the next video nitaongelea swala la IB, biashara ya IB, because I have watu wengi wananiuliza juu ya hii kitu IB, how can they make money through IB. So the next video ambayo nimepromise nitaelezea broker mwingine mkubwa ambaye ana introduce means ya M-Pesa na nitaelezea biashara ya IB kwa undani kabisa. Lakini kukusanua tu vitu vichache ni kwamba hivi, kila broker anatoa chance ya mtu kuintroduce watu wengine wao nao wamtumie broker ambao wewe unamtumia. Sawa? So unapokuwa unawaintroduce watu wengine kutumia broker ambaye wewe unamtumia, broker anakuwa anakulipa some amount of money from that broker kutokana na wale watu ambao umewaintroduce. So wao wakiwa wanaendelea kutrade, wewe utakuwa unaendelea kupokea some income from their trading. Sawa? So ni ka process ambako hakahitaji nguvu sana, ni kuintroduce tu watu kwa kutumia link, then wao watafungua account. Baada ya kufungua account, wenyewe watafanya deposit na kuendelea kufanya deposit, na wewe utakuwa unaendelea kulipwa kutokana na trading zao. So watakavyokuwa wana trade zaidi, ndivyo ambavyo na wewe utakuwa una make money zaidi. So how can you turn your account iweze kuwa IB account? Ni very simple. Nitaelezea hiyo, lakini hapa chini hapa kuna kipengele hichi hapa cha partnership. Sawa? So kwenye partnership, kama wewe hauna account, itakupa option ya kufungua account. Sawa? Utafungua account, utajisajili, na baada ya pale utakupa ile link. Then ile link utaendelea kuwa unaishare. Kama unataka kuwepo chini yetu au chini ya Elite-forex kwamba tukusimamie katika kukusaidia na wewe kujenga biashara ya IB, tuna group special kwa ajili ya hilo jambo. So if you are interested, karibu, tutakuelekeza na tutakufungulia account na tutakusaidia kufanya ili kwamba uweze kukuza biashara yako. All in all, I wish all the best in trading. Tuendelee kuwa pamoja. Ninapokuwa napata information ya anything ambacho naona kwamba kitawasaidia traders, nitakuwa nikiendelea kushare. So endelea kufuatilia katika channel zetu. Kwa wale ambao bado mnaendelea kupata trainings, hongereni sana. Na from the next week bado naandaa some training za market maker, kwa sababu kwenye channel tayari nimeshafundisha price action, nimeshafundisha Elliott Wave, nimeshafundisha Big Bang, nimeshafundisha market structure. Sasa hivi nataka nifundishe, yani hii kipindi bado najifua kwa ajili ya market maker. Nataka kuifundisha market maker in deep zaidi. So stay tuned. I wish you all the best. This is the Elite-forex. Kama una any issues, just check me direct kwa 0654548986. Bye and have a nice